Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumil jazaa. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman nafi'a. Thumma amma ba'du. Katika majlisi iliyopita tulizungumzia baadhi ya matukio yatakayojiri siku ya Kiyama, tukataja takriban mambo matano. La kwanza likiwa ni alhisab. Katika yale ambayo yatatokea siku ya Kiyama ni waja kufanyiwa hisabu. Lakini jambo la pili ni i'ta'u suhuf, ni watu kupewa vitabu vya amali zao na matendo yao. Jambo la tatu tulilolizungumzia ni waznul a'mal, ni matendo ya waja kupimwa siku ya Kiyama. Jambo la nne ni as-siratu wal mururu alayhi. Tulizungumzia as-sirat, njia iliyopo ama daraja lililopo juu ya shimo la Jahannam, na masala mazima ya kupita juu ya daraja hilo na hali za watu zitakavyokuwa siku ya Kiyama. Jambo la tano tulilolizungumzia ni al-haud. Tukasema hili ni bwawa alilopewa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ni bwawa lenye khairi nyingi, ni bwawa ambalo atakayekunywa katika maji ya bwawa hilo hatoshikwa tena na kiu. Leo tunaanza ama tunaendelea na jambo la sita, kisha tumalizie jambo la saba ili tuwe tumemaliza mlango huu wa al-imanu bil yawmil akhir. Qala hafidhahu Allah, ash-shafa'a. Katika yale ambayo yatatokea siku ya Kiyama ni shafaa. Naweza nikasema ash-shafa'a maombezi. Hiyo lugha itakuwa sahihi? Maombezi. Tayib. Qala ash-shafa'atu lugha, neno shafaa katika matumizi ya lugha ya Kiarabu alwasila wat-talab. Alwasila ni wasila unaokufanya ufikie kitu fulani au maombi ya kitu fulani, ndio inaitwa ash-shafa'a. Wa urfan, na katika mazoea ya watu, sualul khairi lilghairi, ni kumwombea mazuri mwingine. Sualul khairi lilghairi ni kumwombea mazuri mwingine. Waqila, na wapo waliosema kwamba shafaa hiya min ash-shaf'i, inatokana na neno ash-shaf'i alladhi huwa dhiddu al-witri, ambayo ni kinyume cha witr. Yani ash-shaf'u na al-witr ni maneno mawili yanayokinzana. Al-witr ni namba isiyogawanyika kwa mbili, ash-shaf'u inagawanyika. Fakaanna ash-shafi'a, wanasema ikiwa kwa maana hiyo ni kama vile yule mwenye kufanya maombi kumuombea mwingine, dhamma sualahu ila suali almashfu'i lahu, ameliambatanisha swali lake na kile anachokiomba, kama kutilia nguvu katika swali la yule ambaye anamuombea. Qala washafa'atu haqqun, na shafaa maombezi siku ya Kiyama ni swala ambalo lipo. Mitume wataomba, akiwemo mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watafanya shafaa, na wengine vile vile watafanya shafaa, watamuomba Allah subhanahu wa ta'ala mambo mbalimbali Allah awafanyie waja wake. Ndiyo maana ya shafaa tunayokusudia, yani maombi ya waja wema akiwemo mitume wa Allah azza wa jalla, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama awafanyie waja wake baadhi ya mambo. Ni mambo gani hayo? Tutakuja kuona katika aina za shafaa zitakazofanyika siku ya Kiyama. Qala washafa'atu haqqun, na shafaa ni haki, ni kweli, ni jambo sahihi. Idha tahaqqaqat shurutuha, pale zitakapopatikana sharti zake, yakikamilika masharti ya shafaa, basi shafaa itafanyika siku hiyo. Qala wa hiya, na masharti ya shafaa, an takuna biidhni llahi ta'ala, kwanza lazima Allah aidhinishe. Yule ambaye anataka kufanya shafaa, anataka kuomba kumuombea mwingine au kuwaombea wengine, hawezi kufanya hivyo isipokuwa kwa idhni ya Allah.
Ndio maana hata Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, sahibu shafaati al-uzma, ndiye ambaye atakuwa na ile shafaa kubwa siku ya Kiyama, shafaa ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala awafanyie hisabu waja wake, shafaa ambayo kila mtume atakayefuatwa min ulil azmi min ar-rusul ataikwepa shafaa hiyo. Lakini watu watakapofika kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, Bwana Mtume atasema ana laha, mimi ndiye mwenyewe. Kwa hiyo atasujudu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuomba ruhusa ya kuanza hayo maombi. Allah atamuidhinisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kuambiwa irfa ra'sak wasal tu'ta washfa' tushaffa, inua kichwa chako, omba utapewa, na kama unafanya shafaa pia fanya utakubaliwa. Kwa hiyo sharti la kwanza ni lazima yule anayefanya shafaa, anayeomba kuwaombea wengine au kumwombea mwingine siku hiyo, ni lazima aidhinishwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Na siku ya Kiyama taban hakuna atakayeongea isipokuwa kwa idhni ya Allah. La yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman, kama malaika wenyewe hawaongei, hakuna mwingine yoyote ambaye ataongea. Kimya, anayeongea ni kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo shartu al-awwal an takuna biidhni Allah ta'ala, shafaa itafanyika lakini kwa idhni ya Allah. Sharti la pili, waridahu anil mashfu'i lahu, na lazima Allah subhanahu wa ta'ala awe anamridhia yule anayefanyiwa shafaa, yule anayeombewa kwamba ya Allah mfanyie kitu fulani fulani. Sasa huyo fulani ambaye anaombewa lazima awe anaridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa sharti hili pamoja na sharti la kwanza, maana yake ni kwamba si kila mmoja anaweza kufanya shafaa kama ambavyo si kila mmoja anaweza kufanyiwa shafaa. Na katika mambo ambayo makafiri watakuja kuyajutia ni kukosa fursa ya kufanyiwa shafaa. Na hata wakifanyiwa haiwezekani, lakini hata tukijalia inawezekana, haina manufaa kwao. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Na wao wataulizwa watakapokaa motoni muda mrefu kwamba jamani, watu wameombewa ombewa wametoka, mbona nyinyi bado mko huku? Watasema nini? Fama lana min hamim, fama lana min shafi'in, la la la, wala shafi'in hamim, wala hatuna mtu wa kutuombea ili tutoke katika hili janga ambalo limetusibu. Fama lana min shafi'in. Aya inasomeka hivyo au sote tumeisahau? Fama lana, alafu inayofuata wala sadiqin hamim. Mumtaz. Fama lana min shafi'in wala sadiqin hamim, sisi hatuna wa kutuombea wala hatuna rafiki kipenzi ambaye yuko peponi labda aseme ya Allah, mwenzangu fulani yuko motoni, raha yangu haikamiliki mpaka awe nami peponi. Hatuna hao marafiki. Kwa hiyo alkufar taban hawaingii katika shafaa ya aina yoyote, kwa sababu washapoteza sifa ama sharti la pili ambalo ni ridha Allah subhanahu wa ta'ala anil mashfu'i lahu, ni Allah kumridhia yule ambaye anaombewa. Qala Allah ta'ala, wa kam min malakin fi samawati la tughni shafa'atuhum shay'a illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha'u wa yarda. Na ni wangapi katika malaika mbinguni maombezi yao hayatakuwa na manufaa isipokuwa baada ya Allah kuidhinisha. Wa yarda, kuidhinisha kwa yule anayemtaka na Allah kuridhia kwa yule ambaye anaombewa. Qala fa fi hadhihi al-ayati al-karima, katika hii aya tukufu, anna ash-shafa'ata la tanfa'u illa bi shartain, ni kwamba shafaa haitokuwa na manufaa hata ikifanyika, haitokuwa na manufaa isipokuwa yatakapopatikana masharti mawili. Al-awwalu, sharti la kwanza, idhnu Allahi lishafi'i an yashfa, lianna ash-shafa'a mulkuhu subhanahu, ni idhni ya Allah, ruhusa ya Allah kwa yule anayetaka kuomba aombe, yule anayetaka kumwombea mwenzake mpaka wapewe ruhusa. Lianna shafaa, kwa sababu shafaa ni milki ya Allah. Qul lillahi shafaatu jamia, Allah ndiye mwenye kumiliki shafaa yote mpaka aidhinishe. Athani, sharti la pili, ridahu anil mashfu'i fihi, Ni lazima Allah awe amemridhia yule anayefanyiwa shafaa. Wa kaifa dhalika? Qala bi an yakuna min ahli at-tauhid, ni lazima awe katika watu wa tauhid. Na ndio maana si kila anayefanyiwa shafaa ana madhambi. Tutakuja kuona katika aina za shafaa. Miongoni mwa aina za shafaa ni kuombewa baadhi ya watu wa peponi wapandishwe daraja. Tayari wako ndani ya pepo, wanaombewa waongezewe daraja, wapandishwe daraja ya juu zaidi. Qala lianna almushrika, kwa sababu mshirikina, la tanfa'uhu ash-shafa'a, hatanufaishwa na maombi ya muombaji hata akiombewa. Kama qala ta'ala, fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, hawa hawawezi kunufaishwa na maombi ya wenye kuomba hata wakifanyiwa shafaa. Ash-shafa'a la tanfa'uhum. Kwa nini? Kwa sababu hawaridhiwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fatabayyana bihadha, ikiwa masala yako hivi, inabainika kupitia mwongozo huu butlanu ma alayhi alquburiyun alyawm, ubatili wa itikadi za wale wanaoomba na kuabudu makaburi. Alladhina yatlubuna ash-shafa'ata min al-amwat, ambao wanaomba shafaa kutoka kwa maiti, kwa wafu. Wayataqarrabuna ilayhim bi anwa'i alqurbat, na wanajikurubisha kwa hao wafu kwa aina mbalimbali ya vitu vya kujikurubisha, ikiwa kuchinja, kutoa sadaka, kufanyaje. Wanataka shafaa kwa maana wanawataka wale wafu eti wawaombee kwa Allah, Allah wafanyie kitu fulani. Hawa wamekosea njia. Wamekosea wapi hao? Wapi wamekosea? Wale wanaokwenda kufanya shafaa makaburini na kutoa sadaka mbalimbali wamekosea wapi? Wanapoomba shafaa sipo, sababu anayeombwa shafaa nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Qul lillahi shafa'atu jamia. Kama unataka kusamehewa madhambi muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Kama unataka pepo muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Kama unataka chochote muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala Allah ta'ala, kama Allah alivyosema fi salafihim, kuhusiana na wale waliowatangulia hawa waabudu makaburi, waliowatangulia kwenye hilo. Allah anasema kuhusu wao, wayabuduna min duni llahi, na wanaabudu kinyume na Allah, ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum, vitu ambavyo haviwaletei madhara wala haviwanufaishi kwa kuwaondolea madhara. Wayaquluna haulai shufa'auna inda Allah, na wanasema hawa ndio waombezi wetu mbele ya Allah, wakati walitakiwa wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja. Kwa hiyo kufanya hivyo ni makosa. Waqala ta'ala, na Allah anasema amittakhadhu min duni llahi shufaa, hivi wametafuta waombezi kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, wanawaomba asiyekuwa Allah. Qul awalau kanu la yamlikuna shay'an wala yaqilun, hebu waambie mtaendelea kufanya hivyo hata kama wale ambao mnawaomba hawamiliki chochote wala hawana akili. Mnaomba masanamu, mnaomba wafu. Qul lillahi shafa'atu jamia, asema shafaa, maombezi yote ni ya Allah. Anayetaka kuomba amuombe nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lahu mulku samawati wal ard, yeye ndiye mwenye ufalme wa mbingu na ardhi. Thumma ilayhi turja'un, lakini tambueni kwa yote mtakayoyafanya, kisha kwake Allah subhanahu wa ta'ala mtarejeshwa. Qala waqad u'tiya nabiyuna sallallahu alayhi wa alihi wasallam ash-shafa'a, na mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam amepewa shafaa, amepewa maombezi, amepewa fursa ya kufanya shafaa inda Allah. Na taban amesema alayhi salatu wasalam katika hadithi sahihi, likulli nabiyin da'watun mustajaba, kila nabii Allah subhanahu wa ta'ala amempa fursa ya dua ambayo akiiomba inajibiwa. Yani jambo kubwa ambalo akiliomba anajibiwa. Ijapokuwa al-anbiya da'wa zao zinajibiwa, lakini walipewa fursa ya pekee. Kwa hiyo anasema kila mmoja aliitumia fursa ile duniani, mimi yangu nikaichelewesha, nitaitumia siku ya Kiyama. Na huenda fursa hiyo ni ash-shafa'a al-udhma. Wa hadha yadullu ala rahmati nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hii inaonyesha huruma aliyokuwa nayo Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa umma wake.
Alikuwa anaufikiria umma zaidi kuliko anavyojifikiria yeye mwenyewe. Anayajali maslahi ya umma zaidi kuliko anavyojali maslahi yake binafsi. Wa hakadha yanbaghi an yakuna ad-du'at, na hivi ndivyo ambavyo warithi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wanatakiwa wawe. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amepewa ash-shafaa, fayashfa'u liman adhina Allahu lahu fihi, na shafaa hiyo ataifanya kwa wale ambao ataidhinishwa na Allah wafanyie. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa lahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam thalathu shafaat. Ibn Taymiyyah hapa anaanza kutaja baadhi ya aina za shafaa alizopewa Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Qala amma ash-shafa'atu al-ula, ama shafaa ya kwanza. Nitaendelea kutumia neno shafaa kwa sababu ulishaeleweka. Amma shafa'atu al-ula, ama shafaa ya kwanza, fayashfa'u fi ahli al-mawqifi hatta yuqda bainahum ba'da an tataraja'a al-anbiya'u Adam wa Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam an ash-shafa'a hatta tantahiya ilayhi. Shafaa ya kwanza ni kuwaombea watu waliopo kwenye viwanja vya hisabu ili Allah awafanyie zao hukumu. Na hii ni baada ya mitume Adam, Nuh, Ibrahim, Musa, Isa mwana wa Mariamu kurudi nyuma na kuikataa aina hiyo ya shafaa mpaka watu watamfikia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sababu hali jinsi itakavyokuwa ngumu, watu watatoka kuwafuata mitume wa Allah. Kwamba tuombee kwa Allah, Allah atufanyie hisabu. Kila anayefuatwa anafuatwa Adam, analilia lake, sijui mimi niliingizwa peponi nikafanya ambacho Allah hataki. Anafuatwa Nuh na yeye analilia yake, nilimkasirisha Allah, sijui kumuomba mwanangu, wa hakadha. Anafuatwa Ibrahim na yeye atasema yake, sijui nilidanganya. Anafuatwa Musa, anafuatwa Isa. Lakini anapofuatwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema ana laha, mimi ndiye mwenyewe. Kwa hiyo shafaa hii ni maalum kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na kheri ya shafaa hii ni kwa watu wote. Sababu si shafaa ili tu wafanyiwe hisabu ummatu Muhammad, la, ni shafaa wafanyiwe hisabu watu wote. Kwa hiyo ni maombi ambayo Bwana Mtume kayaweka hakiba ili aje kunufaisha watu wote, umma wake na wale wa mitume waliotangulia. Na huenda hapa kuna ishara kwamba Bwana Mtume bado ni star, star fi dunya na star fi akhirah. Yeye anasema sisi kweli wa mwisho kuja, lakini sisi ndio wa kwanza siku ya Kiyama. Nahnu al-akhiruna fi dunya al-awwaluna yawm al-qiyama al-maqdhiyu bainahum qabla al-khalaiq, au kama qala alayhi salatu wassalam, katika hadithi ambayo anazungumzia fadhila za Ijumaa, adalla Allahu al-jum'ata 'anil yahudi wan nasara, Allah ameikwepesha hii Ijumaa, Mayahudi hawakuipata na Manaswara hawakuipata. Walipewa wakaleta mgogoro kwamba hatuitaki, Mayahudi wakasema twende Jumamosi, Manaswara wakachagua Jumapili. Ile hali siku ya Ijumaa ni siku ambayo ina kheri nyingi. Kwa hiyo Bwana Mtume akaendelea kusema, mwisho akasema sisi kweli ni wa mwisho kuja duniani, lakini ni wa kwanza siku ya Kiyama, ndiyo ambayo tutafanyiwa hukumu kabla ya umma mwingine wowote. Kwa hiyo Bwana Mtume ndo anatangulia kuomba shafaa, baada ya hapo umma wake ndio unaanza kufanyiwa hisabu, kama ambavyo watu wakitaka kuingia peponi atakayetangulia ni Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na malaika wa peponi ameshapewa maelekezo kwamba hiyo siku ikifika ya watu kuingia, asitangulie yoyote hapa kumtangulia Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wallahi dilun an takuna min ummati Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, ni dili kubwa kuwa katika umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndio maana mshairi mmoja anasema, wa mimma zadani sharafan watiha wakitu bi akhmusi ata'u thuriya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Katika mambo ambayo yamenipa fakhri, na kwa fakhri hiyo nimekaribia kukanyaga sayari za juu, jinsi ninavyojisikia fahari ni mambo mawili: dukhuli tahta qawlika ya ibadi, ni mimi kuingia Katika waja wako pale unapoita enyi waja wangu, na mimi nimo, nasikia raha sana kuwa mja wako. Wansayarta Ahmad li nabiyan, lakini jambo nyingine kumfanya Mtume Muhammad kuwa ndio mtume wangu. Kwa hiyo hii ndio shafaa ya kwanza aliyopewa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na hii ni maalumu kwake. Ndio maana tunaona hata wanaofuatwa kabla yake wanaikataa. Qala wa amma ash-shafa'atu athaniya, anasema Ibn Taymiyyah, ama aina ya pili ya shafaa, fayashfa'u fi ahli aljanna an yadkhulu aljanna, atawaombea watu wa peponi waingie peponi. Tayari washahukumiwa kuingia peponi, na inawezekana wakati huo wako kwenye alqantara. Bwana Mtume atamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa unyenyekevu, Allah subhanahu wa ta'ala awaingize watu wa peponi. Tunajua baada sirat watu hawaingii peponi mubashara, kuna sehemu wanakusanyika, kuna sehemu ya wazi wanakusanyika, mbele yao ni geti la peponi. Sehemu hii watu wanapigwa msasa, wanawekwa sawa, wanatolewa tolewa yale machukichuki ya kiduniani, kukasirikiana kusikokuwa na maana. Ukimuona mwenzako kapendeza waumia, ukimuona mwenzako waendesha waumia, ukimuona mwenzako kavaa kanzu kapiga pasi waumia. Haya yote kabla ya watu kuingia katika janna yatatolewa, kwa sababu pepo haipendezi pakiwa na vitu hivi ajabu ajabu. Kwa hiyo watu wakiingia peponi wanaingia na nyoyo nyingine tofauti safi kabisa. Hata ukiona mwenzako ana nini, roho haikututi wala haikudundi, eh? Moyo wako burudani, na wewe mwenyewe unajiona tajiri kushinda maelezo. Hapa duniani hata unayemuona tajiri kuliko matajiri, na yeye kuna mtu amuonea choyo. Ndio maana kuna mtu anaweza kukupa tathmini, hizi hela zangu nilizonazo naweza kuilisha Tanzania miaka 10, lakini katika watu wanayewahi kazini ni yeye. Atafuta nini huyu? Hela stari anazo. Binadamu hakinai. Ndio maumbile ya binadamu jinsi yalivyo, na kila mtu katika stage yake kuna kitu akiogopa. Sasa wenye mali hakuna kitu anachoogopa kushinda umaskini. Alas kadhalika, maskini ana vitu vyake aviogopa, lakini mwenye mali naye anaogopa nini? Umaskini, ukoma wa tajiri. Kwa hiyo aina ya pili ya shafaa ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuwaombea watu wa peponi waingizwe peponi. Qala wa hatani shafaatani khassatani lahu, na aina mbili hizi za shafaa ni maalum kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Qala wa amma shafaatu thalitha, ama aina tatu ya shafaa, fayashfa'u fi man istahaqqa an-nara, fayashfa'u fi man istahaqqa an-nara. Vitabu vyenu baada ya hapo yanafuata maneno gani? Tayib, alla yadkhulaha, yani fayashfa'u fi man istahaqqa an-nar alla yadkhulaha. Hayo maneno yatakuja mbele, lakini tuyaunganishe kabisa. Atawafanyia shafaa wale ambao walikuwa wana haki ya kuingizwa motoni, Allah wasamehe asiwaingize. Na hawa ni Waislamu, eh? Kwa sababu sio Waislamu wote wataanzia fil janna, wako watakaoanzia motoni. Kwa hiyo katika kundi hilo kuna wengine kabla hawajaingia Bwana Mtume atawafanyia shafaa ili wasiingie. Qala wa hadhihi shafaa lahu wa lisairi nabiyina wasiddiqina wa ghairihim, na katika aina hii ya shafaa hatakuwa peke yake yeye, atafanya hii shafaa na mitume na wafuasi wa mitume vile vile. Fayashfa'u fi man istahaqqa an-nara alla yadkhulaha wa yashfa'u fi man dakhalaha an yakhruja minha. Imepanuka kidogo. Atawafanyia shafaa wale ambao walistahiki kuingia motoni wasiingie, kama ambavyo atawafanyia shafaa wale ambao tayari washaingia watolewe. Kwa hiyo kutakuwa na makundi mawili. Kundi la kwanza tayari liko ndani, atalifanyia shafaa Allah alitoe, na kundi la pili halijaingia ndio linaelekea, atalifanyia shafaa Allah asiliingize huko, alibadilishie njia. Tafsiri yake ni kwamba kama tulivyoeleza, wako baadhi ya Waislamu kwa madhambi walioyafanya Allah ataamua kuanza kwanza kuwachoma choma, alafu ndo awatoe kule awalete wapi? Fil janna. Na katika hao watakaoanza kubanikwa banikwa, wengine watatoka kwa shafaa za Mtume Muhammad na mitume wengine na waja wengine wema. Waqala rahimahullah, anaendelea kusema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wa amma shafa'atuhu li ahli dhunubi min ummati, ama shafaa ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam Kuwaombea wale wenye madhambi katika watu wa umma wake. Famuttafaqun alaiha baina as-sahabati wattabi'ina lahum biihsan wa sa'iri a'immati almuslimin al-arba'ati wa ghairihim. Swala hili wameafikiana juu yake na uwepo wake na usahihi wake masahaba na wale wanafunzi wa masahaba na wasomi wa Kiislamu waliokuja baada yao, wakiwemo wanachuoni wanne pamoja na wengine wanachuoni wanne wa madhehebu ya kifiqh. Hapa anaizungumzia hii aina ya tatu ya shafaa, kuwaombea wale ambao walikuwa na madhambi katika Waislamu, sababu wale ambao si Waislamu hawaingii kabisa katika maombi, Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Kwa hiyo ahlu dhunub wanaozungumziwa hapa ni almuslimun min ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam alladhina alayhim awzaru dhunub. Kwa hiyo ahlu sunna wakitanguliwa na masahaba na wanafunzi wao wanaafikiana kwamba hili pia lipo, aina hii ya shafaa ipo, lakini usijiachie kwamba la, kama na hii nayo pia ipo, ngoja mimi nile raha, huenda nikaingia katika hili kundi na huenda pia usiingie. Kwa hiyo pambana na hali yako, uepukane na maasi, usimame katika mstari wa taa, usijipe moyo. Tunapoyazungumza maneno kama haya ambayo yanaonekana kama vile kuna upenyu upenyu, lazima pia tuweke angalizo, lazima pia tuweke angalizo. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam mara nyingine alikuwa anatoa elimu, lakini akiona kwamba hiki kipengele kinaweza kikaeleweka vibaya kwa baadhi ya watu, anatoa angalizo kwamba labda usiwaambie wasije wakaelewa vibaya, kama alivyomwambia Muadh ibn Jabal wakati yuko naye akamuuliza, atadri ma haqqullahi ala alibad wa ma haqqu alibadi ala Allah. Bwana Mtume akampa ilmu huyu mwanafunzi wake Muadh ibn Jabal, akaona mbona haya ni mambo nyeti, watu wanahitajia kuyajua, kumbe kuna uwepesi namna hii. Akamwambia, ya Rasulullah, fala ubashiru bihi nnas, hii ilmu ulionipa kwa nini nisiwaambie watu? Bwana Mtume akamwambia, la tubashirhum fayattakilu, usiwaambie watalemaa, waache hivyo hivyo tu. Lakini mbona tumejua sasa, na si ilikuwa siri. Taban wanasema ahlul ilmi la tubashirhum fayattakilu, palikuwa na makundi mawili ya watu. Wale wasomi wanaojijua hawaingii katika hili kwamba usiwaambie, wale waliambiwa. Lakini mwisho wa siku pia Muadh ibn Jabal aliitangaza hii elimu taathuman. Baada ya Bwana Mtume kuondoka, ikawa kwake ni dhima na ilmu hiyo, pamoja na kuwa ilikuwa ni asiri, lakini ni wakati wa Mtume, sababu kama ingekuwa siri hivyo Mtume pia asingeitoa. Kwa hiyo akaona kwa wakati huu nisije nikaingia katika wale ambao wanaficha elimu, nikaingia katika adhabu, akaitangaza elimu hiyo. Kwa hiyo pamoja na kuwa ashafaa li ahli dhunubi min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam haqqun, lakini la tattakilu, kwamba wacha mimi nifanye maasi nitaingia katika kundi hili, iko siku Mtume atakuja kuniombea nitatoka. Hujui utakufa katika hali gani kama utaendekeza maasi. Qala wa ankaraha kathirun min ahli albid'a min alkhawarij walmu'tazila wazaidiyya, na kuna makundi mengine mengi katika makundi ya wazushi wameipinga aina hii ya shafaa kama vile Khawarij, Mu'tazila na Zaidia, kundi katika makundi ya Kishia, Shi'atu Zaidia. Hawa kidogo wao wanamheshimu Abu Bakar na baadhi ya masahaba, Shia Zaidia, tofauti na Shia al-Ithna Asharia. Ithna Asharia wao Abu Bakar na Umar hawataki kusikia, ni uchafu kushinda maelezo kwao wao. Na wenyewe wanasema si Abu Bakar alishasema kwamba mchanga ni bora kuliko mimi, kondoo ni bora kuliko mimi. Anasema Abu Bakar kasema mwenyewe. Kwa hiyo hata kama kasema, jamani, mnashindwa kuyaelewa maneno kweli ya kisomi. Hii maana yake ni kuonyesha tawadhu, kuonyesha unyenyekevu. Wengine walishatamani kuwa ndege, walishatamani kuwa unywele kwenye vifua vya waumini. Haina maana kwamba wao hawana maana, la, wana maana, lakini ni kuonyesha tawadhu zao. Na Bwana Mtume si alishasema la tufadhiluni ala Yunusa ibn Matta, msinichukulie mimi ni bora kuliko Yunus ibn Matta, Yunus Dhannuni, eh? Na kiuhalisia Bwana Mtume ni bora kuliko mitume wote akiwemo Yunus pia. Bwana Mtume Muhammad ni bora kuliko Yunus biijma'i ulama yani. Lakini kwa nini kasema haya maneno? Katika ta'wil kayasema haya min babi tawadhu.
Wa fi tawilin akhar qalaha qabla an ya'lama annahu afdalu al-anbiya, wallahu a'lam. Kwa hiyo kina Khawarij, Mu'tazila, Zaidia wamelipinga hilo. Waqala haulai, na hawa wakasema man yadkhulu an-nara la yakhruju minha la bishafa'a wala ghairiha, atakayeingia motoni hatoki, si kwa shafaa wala kwa kingine chochote. Wa hadha qawlun yarudduhu au tarudduhu al-adilla, hii ni kauli ambayo dalili inaikataa kauli hii. Tunajua wapo watakaoingia motoni alafu watatolewa. Qala wa inda haulai ma thamma illa man yadkhulu aljanna fala yadkhulu an-nara wa man yadkhulu an-nara fala yadkhulu aljanna. Na kwa msimamo wa hawa siku hiyo hapatokuwa isipokuwa na watu ambao wataingia peponi, hakuna kutoka. Sahihi, atakayeingia peponi hatatoka. Lakini walipokosea pale waliposema kundi la pili wataingia motoni hakuna atakayetoka hata mmoja, hii sio sahihi. Sisi tunajua kuna watu wanaitwa jahannamiyuna, eh? Jaa fil hadith, wale ambao watatolewa minan nari ila aljanna wataingizwa katika nahri alhaya, fayaghtasiluna fayambutuna kama yambutu albaqlu wayusammihim ahlul janna jahannamiyun, watakuwa ndo aka yao iko peponi jahannamiyuna. Kwa hiyo dalili ziko wazi kwamba wapo watakaoanza na motoni alafu watatolewa. Qala wala yajtamiu indahum fi shakhsi alwahidi thawabun wa iqab, na kwa wao wanasema haiwezekani kwa mtu mmoja kulipwa malipo mazuri hapo hapo akalipwa malipo mabaya, haiwezekani, ima kulia au kushoto. Ila anqal, akaendelea kunena Ibn Taymiyyah mpaka akafika kusema wahtajja haulai almunkiruna lishafa'a, lakini vile vile hawa wanaopinga shafaa wakastadili na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yuqbalu minha shafa'a wala yukhadhu minha adlun, iogopeni siku ambayo nafsi haitoinufaisha nafsi nyingine kwa chochote, wala haitokubaliwa shafaa kutoka kwa nafsi hiyo, wala haitochukuliwa kwake fidia. Al-adlu yani alfidya, adlun fidya, wala yukhadhu minha adlun ay fidya. Hapa kidogo naona wamepata mwelekeo, lakini tusikilize majibu ya wanachuoni, tusiwe na pressure. Wa biqaulihi, na wakastadili na maneno mengine ya Allah, min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafaa, mcheni Allah, fanyeni kheri kabla haijaja siku ambayo hamna biashara hapo ili upate faida, hamna urafiki wala hamna shafaa, kila mtu anapambana na hali yake. Wa biqaulihi, na wakastadili kwa kauli ya Allah, ma lidhalimina min hamimin wala shafi'in yuta', madhalimu hawatakuwa na rafiki wa kuwatetea wala muombezi atakayesikilizwa katika yake maombi. Wa biqaulihi, na wakastadili na maneno ya Allah, fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, hawatunufaishwa na maombi ya wenye kuomba. Alkhawarij walmu'tazila na wengine, alfiraqu dhalla, mara nyingi makundi yaliyopotea katika sababu za kuwapotosha, batrul adilla, kuzikatakata dalili. Yani hizi aya walizozitumia haijulikani zimeanzaje, zinaendeleaje, zinaishiaje. Inawezekana katika mtiririko huo huo kuna majibu, lakini wao siku zote huchukua kile kipengele ambacho kitawatetea, wakasahau vipengele vingine, kama watu wa maulidi wanavyomtumia Ibn Taymiyyah, kwamba Ibn Taymiyyah pia akayatetea maulidi, wanaleta kipengele na huenda atakayefanya hivi kwa nia njema atalipwa, wakati Ibn Taymiyyah wapiga maulidi kawaita makhanithi. Haya maneno hawayasemi, kasema khanithi, yani anayepiga tari khanithi, kwa sababu hivi ni vitu vya kike. Wewe mwanamume ukipiga tari manake ushauchoka wanaume na huna jina sahihi zaidi wa kuitwa khanithi. Haya ni maneno ya Ibn Taymiyyah na yamo kwenye vitabu, lakini wale jamaa hawataki kuyasikia, wanachukua kile kipande ambacho kimemeng'enywa meng'enywa pia kikafumbatwa fumbatwa, alafu wakitumbukiza kwanza, muangalieni pia shekhe lao, mpaka wakatunga nyimbo Maulidi si bida, shekhe kasema yafaa, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wasemao ni bida wafungue maqataa, makaratasi, waangalie vitabu vya Ibn Taymiyyah.
Kwa hiyo hata hawa hizi dalili walizozitumia fil asli hizi wamezimega kutoka kwenye dalili nyingine wakaishia tu hapo. Na manhaju ya ahli sunna wal jamaa fil istidlal jam'u al adilla fil mas'alati al wahida. Kama kuna jambo fulani lina dalili nyingi, unakusanya hizo dalili alafu ndio unapata msimamo ulio mazbuti. Ukichukua mathalan qaula Allah ta'ala inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, maana yake dhambi ya ushirikina haisamehewi la fi dunya wala fil akhirah. Ndivyo ambavyo unaweza kuelewa haraka haraka. Lakini ukikusanya na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, unapata maana kwamba ala inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi ni kwa yule ambaye atakufa na dhambi ya ushirikina hatasamehewa fi dunya. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, ushirikina pia unasamehewa kama utatubia kabla almaut. Mchezo kwisha. Lakini ukishikilia aya moja lazima utaangukia pua, na ndicho kinachowatokea alfiraqu dhalla. Inawezekana hawa na majina mazito alkhawariji, si mu'tazila, kitu gani, lakini wengi pia min talabati alilmi leo wanaendelea kuchemsha kwa sababu hiyo hiyo tu. Ndio maana wanasema nisfu alilmi adarru min aljahli, nusu elimu ina madhara kuliko ujinga. Na ukishakuwa mjinga siwajua mimi sijui kila kitu, utataka kuuliza, utataka ujue. Lakini ukishakuwa na ilmu ambayo inaishia kwenye aini, haijafika kwenye lamu wala kwenye mim, fantadhiri saa. Ilmu si thalathatu ahruf, ain lam mim, wala ain maftuha, imekaa hivi aini. Sasa ilmu yako ikiishia kwenye aini utasumbua sana umma. Wewe utajifanya ndo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wa anta ajwaf, ile hali mtupu yani. Na wanaosumbua si ndio wao? Hii mizozo yote iliyotokea Tanzania, hadha yaruddu ala hadha, na huyu anampa red card huyu, almushkila qillatul ilm. Bas bas, hayo mengine huenda anafuata baada ya hapo, lakini chanzo kikubwa ni ilmu, ilmu haba. Ilmu haba katika kutambua misingi ya sheria, ilmu haba pia katika kujua adabu za arudud. Walidhalika yukarriruna, atakayekuwa hana adabu alkhilaf atakuwa na khilafu aladab. Man yajhalu adab alkhilaf yaqa fi khilaf aladab. Kama hujui adabu za kukhtalifiana utakuwa huna adabu katika kukhtalifiana. Kwa hiyo ilmu siku zote inapokuwa ndogo inakuwa matatizo sana, na mwenye ilmu ndogo yeye anajiona mwenyewe yuko vizuri. Ndio maana kila mtu anapozidi kusoma ndo anazidi kuwa mpole. Sababu bikadri unavyoongeza ilmu unahisi kumbe mimi nilikuwa mpumbavu, zile kelele zote za nini? Unashangaa yani, unakwenda kukutana na mavitu hujawahi kuyasikia, unajiona kweli mimi nilikuwa mtupu. Kwa hiyo unazidi kuwa mpole. Man taallama shibran takabbara, wa man taallama shibraini takabbara aidan, wa man taallama thalathata ashbar alima annahu la ya'lam. Ukisoma kidogo unajeuri, ukiongeza tena kidogo jeuri, ukisoma sana utajua kwamba wewe huna kitu. Utaanza kuwa mpole. Ndivyo ilmu ilivyo. Ilmu inakatakata jeuri, ilmu inakushusha. Sasa ukiona mtu kibri nini elimu yake, huyu ujue hamna kitu. Tayib, haya tushaziona dalili zao wale ambao wanapinga hii shafaa. Tusikilize jibu. Qala wa jawabu ahli sunna anna hadha yuradu bihi shay'an. Najibu la ahli sunna wal jamaa katika hizi aya zote ambazo zinapinga shafaa, fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in ma lidhalimina min hamimin wala shafi'in yuta. Muradi wa hizi aya ni mambo mawili. Ahaduhuma, jambo la kwanza, annaha la tanfa'u almushrikin, ni kwamba hii shafaa haiwanufaishi washirikina. Shafaa haiwanufaishi washirikina, ndio waliokusudiwa kwamba hawatonufaika. Kama qala taala, kama Allah alivyosema. Angalia shekhe anaturudisha nyuma sasa tupate mtiririko wa aya kwenye aya zile zile walizozitumia. Ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin wa lam nakun nut'imu almiskin wa kunna nakhudu ma'al khaidin wa kunna nukadhibu biyawmiddin. Pana muislamu hapa?
Kwa sifa zote hizi yani. Qalu lam naku minal musallin, swala hamna. Walam naku nut'imu almiskin, maskini hatulishi. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidin, tulikuwa tunachemka na wachemkaji. Wa kunna nukadhibu biyawmiddin, na tulikuwa tunaikadhibisha siku ya malipo. Hamna tauhidi hapa. Hata atana alyaqin, tulibaki katika hali hii, hatujatubia mpaka tukajiwa na umauti. Allah anasema fama tanfa'uhum shafa'atu shafin, hawa ndio ambao hawanufaiki na maombi ya muombaji, hawa wenye sifa hizi. Kwa hiyo kilichotokea wao wakabaki fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, lakini aya itaendelea kuwauliza fama tanfa'uhum, hii hum inarudi wapi? Tutafutieni wahusika wa hum. Fama tanfa'uhum la budda lidhamiri min aidin yarji'u ilayhi yasbiquhu lafdhan wa yuwafiquhu ma'na. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Kwa hiyo hao hum ndo hawa ambao lam naku minal musallina wa lam naku nut'imu almiskina wa kunna nakhudu ma'a alkhaidin wa kunna nukadhibu biyawmiddin hatta atana alyaqin. Kwa hiyo umeona nusu elimu ilivyokuwa na matatizo. Wamechukua fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in wakaacha mwanzo, wakaacha mwisho. Mfano mtu asome Qur'ani asimame kwenye kauli ya Allah fawailul lilmusallin, huyu sinaweza akartadisha watu kwamba wailun lilmusallin, alwail, adhabu yenye kuumiza kwa wenye kuswali. Wanaweza wakaangalia na swali swali tu wakati huko mshaahidiwa adhabu, lakini elimu imeishia hapo jamani. Alladhina hum an salatihim sahun. Sogea mbele kidogo. Kwa hiyo ukimaliza ibtidai nenda mutawasita. Ukimaliza mutawasita usijione wewe ndo konkodi, sogea hapo thanawi. Baada ya thanawi hebu piga hatua angalau kajamia. Ukijimudu vuta hapo mbele. Wewe utaendelea kusoma tu mpaka mwisho wa maisha yako. Wal ilmu min al-mahdi ila al-lahdi. Wathani qala fahaulai la tanfa'uhum shafa'atu ash-shafi'in li'annahum kanu kuffara, hawa hawatunufaika na maombi ya wenye kuomba kwa sababu walikuwa ni makafiri. Na sote tumeafikiana kwamba katika masharti ya shafaa, yani ridha Allahi lilmashfu'i anhu, ni Allah kumridhia anayeombewa, na makafiri Allah hawaridhii. Wathani, na huenda ikawa maana ya pili, annahu yuradu bidhalika ash-shafaa allati yuthbituha ahlu ash-shirki wa man shabahahum min ahli al-bid'i min ahli al-kitabi wal muslimin alladhina yadhunnuna anna lilkhalqi inda Allahi min alqadri an yashfa'u indahu bighairi idhnihi kama yashfa'u an-nasu fi ba'dihim inda ba'd. Na huenda shafaa iliyopingwa hapa ni ile ambayo wanaifanya washirikina na wale wanaofanana nao katika watu wa bid'a miongoni mwa Waislamu na wengine, kwenda kuomba wafu, sijui kuomba masanamu, kuomba vitu gani. Vitu hivi ukiviomba ili vikuombee kwa Allah, shafaa hiyo haina manufaa na wewe. Kwa hiyo huenda shafaa ambayo Allah kaipinga kwamba hawatunufaika na shafaa wa hakadha ni ile ya shafaatul batila, ni shafaa ambayo batili Allah subhanahu wa ta'ala haikubali. Na hata hayo masanamu yaliyokuwa yanaabudiwa hapa duniani siku ya kiyama yatakataa kufanya shafaa. Wa yawma nahshuruhum jami'a thumma naqulu lilladhina ashraku makanakum antum wa shurakaukum fazayyalna bainahum wa qala shurakauhum ma kuntum iyana ta'budun. Ma kuntum iyana, masanamu yatawakataa. Na kila aliyekuwa anakiabudu kisichokuwa Allah kitamruka. Sijui wanaojua waliwaombee kila kitu. Sababu shafaa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Mpaka shetani siku hiyo atadhihirisha tauhidi. Inni bari'un mink inni akhafu Allah rabbal alamin. Shetani ili ujue siku hiyo hali tete. Kwa hiyo wale ambao wanaitakidi shafaa hizi za kiunihuni, hizi shafaa zote ni batili, na huenda aya hii ndiyo ama aya hizi ndiyo zinazungumzia shafaa hiyo katika namna ya kuipinga. Tumemaliza kipengele cha sita ambacho ni ashafaa. Na hapa Sheikh hajazungumza aina zote za shafaa ala wajhi al-umum. Amezungumza tu baadhi ya aina za shafaa kwa sababu kikubwa alichokuwa anakitaka ni kuthibitisha kwamba mlango wa shafaa ni mlango Upo na shafaa ni haki na ni jambo ambalo litatokea siku ya Kiyama. Jambo la saba ambalo tunahitimisha nalo katika mambo ambayo yatatokea siku ya Kiyama na yapo siku ya Kiyama, aljannatu wan-nar, ni pepo na moto. Kwa maana litakalotokea ni watu kuingia peponi na wengine kuingia motoni. Haina maana kwamba hii pepo ndio itaumbwa siku hiyo, la, la. Fahuma makhluqatani la tafnayani abada, tayari hivi viwili vimeshaumbwa. Lakini ametaja katika matukio, kwa maana baada ya mishemishe zote, fariqun fil janna wa fariqun fi sa'ir. Qala fi yawm al-qiyama ad-darani al-azimatani allatani la tafnayani, na siku ya kiyama kuna makazi ya aina mbili, makazi ya adhim ambayo hayamaliziki, hayana ukomo, aljannatu wan-nar, pepo na moto. Qala faljannatu darul muttaqin, pepo ni makazi ya wacha Mungu. Uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Aljanna wama adraka mal janna fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Haya mambo ya kuvaa miwani miwani hapa duniani macho yanatuuma. Peponi hakuna vilema hivi ajabu ajabu, labda uamue tu kuvaa mwenyewe, lakini hakuna mgonjwa wa macho peponi, wala hakuna kilema yoyote. Hata kama hapa duniani wewe ulikuwa kilema wa kupitiliza, watembea kwa magongo, Allah akikuandikia aljanna unaingia janna mzima, sababu ile ni nyumba ya starehe, sio nyumba ya mawazo. Fiha ma la ainun ra'at, yani hii fiha ma la ainun ra'at, kuanzia mwanzo wa dunia mpaka mwisho wa dunia, pamoja na maendeleo haya, kila siku watu wanabuni vitu vya ajabu ajabu, mijengo, sijui vitu gani. Wa yakhluqu ma la ta'lamun, na baada ya sisi dunia ikiendelea, kuna mengine huko yatazuka na yataibuka. Alaysa kadhalika? Katika maendeleo tu ya maisha ya watu, mambo mazuri mazuri, lakini pamoja na hivyo mpaka mwisho wa dunia mazuri ambayo watu watayaona hayafanani na mazuri yaliyopo ndani ya pepo. Fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Qala faljannatu daru almuttaqin, pepo ni makazi ya wacha Mungu. Innal abrara la fi na'im. Qala wan naru daru alkafirin, na moto ni makazi ya makafiri. Qala ta'ala innal abrara la fi na'imin wa innal fujjara la fi jahim. Min lataifi ma dhukira fi tafsiri hataini alayataini, katika vitu nyeti vilivyotajwa katika kufasiri aya hizi mbili, innal abrara la fi na'im wa innal fujjara la fi jahim. Wanasema baadhi ahli alilmi innal abrara la fi na'im, hizi neema si peponi tu. Wa innal fujjara la fi jahim, hakika waovu wako katika jahim, si akhira tu. Akasema bal haulai fi na'imin fi durihim thalath wa haulai fi jahimin fi durihim thalath. Wacha Mungu wema wako katika neema katika makazi yao yote ya aina tatu, fi dunya wa fil barzakh wa yawm al-qiyamah. Wal fujjar fi jahim fi dunya wa fil barzakh wa yawm al-qiyamah. Lakini albar kwa maana mwema, mwema hasa mwema anakuwa katika neema kama atakuwa ni mwema. Dhaqa ta'ama al-iman man fa'ala kadha, thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman. Ndio inna al-abrara fi na'im min ad-dunya, yani watu wanaishi maisha ya saada, na saada si kile ambacho kinaonekana na watu, ana nyumba nzuri, ana pesa nyingi. Inawezekana mtu anavyo vyote hivi, lakini bado ni stress. Kwa hiyo haqiqatu ni'ma tumaninatul qalb wa dhalika biliqbali ila al-ma'budi al-haq. Hakika ya neema katika dunia ni kupata utulivu katika moyo kwa kumwelekea yule ambaye unastahili kumwabudu. Qala wa huma, na hivi viwili, aljannatu wan nar makhluqatani mawjudatani alana, vimeumbwa na vipo hivi sasa, vipo vishaumbwa zamani na bado vipo mpaka hivi sasa. Kwa hiyo pepo ipo jamani, na moto pia upo.
Ijapokuwa baadhi wamelipinga hili kwamba sasa kama pepo ipo saizi sitachoka mapema, maana muda rasmi wa watu kuingia ni mpaka siku ya Kiyama. Wakasema hakuna mantiki ya pepo kuwepo sasa hivi, wala hakuna mantiki ya moto kuwepo, lakini aladilla tuthbit ala annahuma mawjudatan wa nahnu naqifu haythu waqafa ad-dalil wa nantahi haythu intaha wa huma makhluqatan mawjudatan al'ana, kama qala ta'ala fil janna, kama Allah alivyosema kuhusiana na pepo, uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa, sio itaandaliwa au inaandaliwa, uiddat, ilishaandaliwa. Kwa hiyo kilichopo saizi inaboreshwa tu kila siku, pepo inazidi kupendezeshwa. Motoni pia moto ushaandaliwa na kilichopo kila siku unazidi kutua uzito, unachechewa, unazidi kufoka, eh? Na moto una hasira, unasubiri almujrimun. Idha ra'atuhum min makanin ba'id sami'u laha taghayyudan wa zafira. Moto unapiga kelele, yani umekosa cha kuunguza muda mrefu, unafoka. Ukiona almujrimuna wanakuja kule, wenyewe wanasikia sauti kwa. Kwa hiyo vipo hivyo. Waqala fi nnari, na Allah amesema kuhusiana na moto kuonyesha kwamba ulishaandaliwa, umeumbwa zamani, uiddat lilkafirin, umeandaliwa uwe ni makazi kwa ajili ya makafiri. Qala wa ghairu dhalika min an-nusus allati tadullu ala wujudihima al'an, na kuna dalili nyingi zinazoonyesha kwamba hivi viwili vipo. Na Bwana Mtume alipoenda safari ya Isra na Mi'raj, si alitembelea huko, eh? Kwa hiyo kama ingekuwa havipo ingekuwa ni story tu kama ndoto ile ameota, lakini ulikuwa ni uhalisia. Wa annahuma baqiyatani la tafnayan, lakini vile vile tunachotakiwa kutambua pepo na moto ni vyenye kubaki milele, havimaliziki. Kama huwa madhhabu ahli sunna wal jamaa, kama ilivyo itikadi ya ahli sunna wal jamaa. Wako wanaoitakidi kwamba pepo na moto hata watu wakiingia itafika wakati maisha ndio yatakwisha tena basi. Wa peponi hawajulikani wataenda wapi, wa motoni hawajulikani wataenda wapi. Lakini huu sio uhalisia. Hivi vitu vinabaki milele. Pepo milele, kwa sababu watakapoingia peponi watu wa peponi na wakaingia motoni wakazi wa motoni, yataletwa mauti ala surati kabshin amlah, katika maumbile ya kondoo mwenye rangi nyeusi na nyeupe. Wataitwa ya ahla an-nar fatashraibu ru'usuhum, ya ahla al-janna, watu wa peponi we, watu watainua vichwa. Motoni wote wanaangalia mauti, wanamwangalia kondoo ambaye ni al-maut. Kondoo atachinjwa, manake mauti ndio yanachinjwa, yatakufa mauti. Mauti yatachinjwa, yatakufa, manake hamna kufa tena. Hawa wataambiwa milele huko hamna kutoka, na hawa milele hamna kutoka. Kwa hiyo maisha yanaendelea ambayo hayana mwisho. Qala sharihu at-Tahawiyya, amesema mshereheshaji wa kitabu Al-Aqidatu at-Tahawiyya, mimma yanbaghi an yu'lama anna Allah ta'ala la yamna'u ath-thawab illa idha mana'a sababahu wa huwa al-amal as-salih. Katika yale ambayo tunatakiwa tuyatambue, Allah hawezi kumnyima mtu thawabu isipokuwa pale itakapokosekana sababu ya kupata thawabu ambayo ni amali njema. Fa innahu qal, kwa hakika Allah amesema, waman ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala yakhafu dhulman wala hadhma, yoyote atakayefanya mema ile hali ni mu'min, huyu hatochelea kudhulumiwa wala kupunguziwa katika malipo. Kwa kile alichokifanya atalipwa, kiwe kidogo kitakavyokuwa. Fala yakhafu dhulman wala hadhma, kwa sababu anajua anahukumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala mwenye uadilifu wa ajabu. Qala wakadhalika la yuaqibu ahadan illa ba'da husuli sababi al-iqab, kama ambavyo Allah hawezi kumwadhibu yoyote isipokuwa itakapopatikana sababu ya kuadhibiwa. Fa inna Allah ta'ala yaqul, kwani Allah anasema, wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum, pamoja na hivyo wayafu an kathir, mmesamehewa mengi, lakini tambueni kwa matatizo yote yatakayokusibuni ni kwa sababu ya yale yaliyochumwa kwa mikono yenu. Kwa hiyo haya matatizo yamekuja ikiwa ni chumo la mikono yenu. Qala wa huwa subhanahu al-mu'ti al-mani' la mani'a lima a'ta wala mu'ti lima mana'a.
Naye Allah ndiyo mtoaji na ndiye mnyimaji, hapana mzuiaji kwa atakayempa. Allah akishaandika wewe upate, wewe utapata tu. Wala mu'tiya lima mana, na kwa yule aliyezuia Allah asipate, hakuna atakayempa huyo mja. Huyu ndiye Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhulumu mtu, hampunguzii mtu, na kila kitu kinakwenda kwa utashi wake, amri yake, mpango wake. La mani lima a'ta wala mu'tiya lima mana'ta. Haya maneno unatakiwa Muislamu yafikirie sana. La mani lima a'ta wala mu'tiya lima mana. Allah kaandika, akiandika upate utapata ya ustaz. Walau kariha alkarihun walau manaa an-nasu walau manaa almani'un. Kama Allah ameandika utapata tu. Kuna watu hushangaa baadhi ya watu wanapopata mabadiliko ya kiuchumi kwamba fulani sisi tulikuwa tumuona falafala tu mmoja mjinga mjinga fulani, siku hizi amekuwa hivi. Ah, kweli bana, ya Mungu mengi, na hii ni moja katika hayo mengi. Yani ingekuwa kuna mtu kakalifishwa agawe riziki tuingepata tabu. Maana tusivyopendana, tunavyooneana choyo, lakini arrizqu biyadillah, aliandikiwa na Allah apate, atapata, hata watu wakichukia, hata watu wasipopenda. Rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf, kila kitu kimeshaandikwa. Kwa hiyo Muislamu wewe ni kutawakkala ala Allah, ittakhidhil asbaba wa tawakkal ala rabbil asbab, fanya asbabu, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. One day yes, Eh? One day yes, imma an tamuta au takunu ghaniyan. Wal a'malu salihah sababun lidukhulil janna, na matendo mema ni sababu ya kuingia peponi. Wal a'malu sayyi'a sababun lidukhulin nar, na matendo mabaya ni sababu ya kuingia motoni. Na mara nyingi tunapozungumza ama tunapopitia maneno kama haya, kuna ishkali la budda an narfa'a. والإشكال يكمن في قوله عليه الصلاة والسلام لن يدخل الجنة أحد بعمله أو إلا أن يتغمدني إلا أن يدخل الجنة أحد إلا أن يتغمده الله برحمته، في معنى الحديث kwamba hakuna atakayeingia peponi isipokuwa kwa rahma za Allah. Bwana Mtume akaambiwa mpaka wewe, akasema mpaka mimi, isipokuwa pale ambapo na mimi pia nitapata rahma za Allah. Hii hadithi inaleta mushkila unapokutana na vitu kama hivi kwamba a'malu saliha ni sababu ya kuingia peponi na kinyume chake al-a'malu sayyi'a ni sababu ya kuingia motoni. Na ukileta hii hadithi hatoingia peponi yoyote isipokuwa kwa rahma za Allah. Sasa tunaingia kwa amali au tunaingia kwa rahma? Ili tujue moja, tutafute ile moja. Yani hivi ni vitu viwili ambavyo haviachani ya jamaa. Hivi ni vitu viwili ambavyo haviachani, bal ahaduhuma sababun lil akhar. Fa idha intafa as-sababu intafa al-musabbab. Yani lan yadkhul al-janna ahadun illa bi rahmatillahi sahih, lakini ili upate rahma ya Allah la budda min al-a'mali salihah, sah wala la? Kwa hiyo ngome inazunguka tu pale pale. Rahma za Allah ukizipata utaingia peponi, lakini kuna mambo unatakiwa uyafanye ili upate hizo rahma za Allah. Wa rahmati wasi'at kulla shay. Iblisi naye akanyosha kidole akaambiwa fasaktubuha lilladhina wayutuna az-zakah walladhina hum biayatina yu'minun alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi ila akhir al-ayat. Kwa hiyo ndio sababu za kupata rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo amali ziko pale pale, ila ambacho tunatanabahishwa usitegemee amali zako, sababu hazina thamani ya pepo. Sawa sawa, hizo amali unazozifanya hazina thamani ya pepo. Fanya hizo amali kutafuta rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana rahma inahitajika, sababu unayokwenda kulipwa ukilinganisha na kile ulichokifanya, yani wewe mwenyewe jinsi unavyoishi, lau zitachukuliwa hizi amali zako iwe ndiyo malipo ya maisha yako, huwezi kufikia hata robo. Wapumua bure. Una umri gani sasa hivi? Miaka 30.
Tangu mchanga wewe unapiga oksijeni ya Allah free. Hebu poteza kidogo mawasiliano ukaokewe mtungi saa hii moja, uangalie kiasi ambacho utalipa. Inawezekana ukafilisika kama unazo, lakini miaka na mikaka unaishi, unapumua vizuri. Hii ni neema moja tu ambayo ni alhawa, unapata hewa safi, oksijeni. Angalia neema nyingine hizi. Ndio maana tunaambiwa asihatu tajun ala ruusi al-asiha la yarahu illa almarda. Afya ni korona juu ya vichwa vya wazima, hawaioni hiyo korona isipokuwa wagonjwa. Mnajua korona? Korona crown, yani korona ni taji, crown, ndio maana ya korona. Na huyu korona akaitwa korona lianahu ala shakli crown, huyu kirusi huyu ndio maana akaitwa korona, Kilatini hiyo korona. Kwa hiyo asihatu tajun ala ruusi al-asiha, afya ni korona, au kidogo inakuwa haipendezi, ni taji juu ya vichwa vya wazima, lakini taji hili wazima wenyewe hawalioni, wanaona ni kina nani? Ni wagonjwa. Kwa hiyo ukijikagua vizuri, wallahi una neema nyingi za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ukikosa moja tu ndio utajua ukubwa wa hiyo neema. Leo watu wanasafiri China, sijui India, wapi, ndio maisha yao. Inawezekana kuna kiungo kimoja tu kimefeli, sijui figo, sijui kitu gani kinamhangaisha, yani kinamtafunia pesa. Lakini wewe mashaallah, Allah amekujalia kheri nyingi, neema nyingi. Haya unayofanya eti yanatosha kulipa hizi neema ulizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala? Haitoshi wala haikaribii. Kwa hiyo ashahid, mtu asitegemee kwamba hizi amali zake ndio kila kitu, huu cha Mungu wake ndio kila kitu. Anatakiwa kuwa mnyenyekevu na mpole kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hata amali yako kukubaliwa yenyewe pia ni jambo jingine. Inawezekana unafanya unafanya, alafu mbele ya Allah unakuta hamna kitu. Kwa hiyo fanya khairi, kuwa mnyenyekevu kwa Allah, muombe Allah subhanahu wa ta'ala atakabali hiyo khairi ambayo umeifanya. Wala amalu salihah sababun lidukhulil janna, amali njema ni sababu ya kuingia peponi. Wala amalu sayyi'a, amali mbaya, sababun lidukhulin nar, ni sababu ya kuingia motoni. Nas'alullah aljanna wa na'udhu bihi minan nar innahu sami'un mujibu du'a. Tafsiri ya dua ili tuelewane sote. Tunamuomba Allah atuingize peponi, atujalie min ahli janna, kama ambavyo tunamuomba atukinge na adhabu ya moto. Hakika yeye ni msikivu mwenye kujibu dua za wenye kumuomba. Na kwa kipengele hiki tunakuwa tumefikia mwisho wa huu msingi, al-imanu bil yawmi al-akhir. Kwenye majlisi ijayo biidhnillahi ta'ala tutaanza na al-aslu sadis ambayo ni al-imanu bil qada'i wal qadar, kuamini qadar. Na katika mlango huu vile vile kuna mambo mengi muhimu ambayo tunatakiwa tuyatambue, na ni mlango ambao miguu ya watu wengi imeteleza katika mlango wa al-qada'u wal qadar, na mara nyingine wanaonekana kuwa ni mlango mgumu, na kila kitu cha kiimani kinapokuwa kigumu, manake wewe ndio unatakiwa ujisalimishe zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mbona sijaelewa? Wewe elekea kwa Allah, hapo ulipofikia pana kutosha. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khaira.